A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mpenzi mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa, leo kwa mara nyingine tena katika ulimwengu wa Kiislamu, nayo fursa kubwa kukualika ukiambatana nasi kwa takriban saa nzima ambayo utakuwa hapa nasi tukikujuza ama kukukumbusha yale ambayo umeghafirika kwayo. Kipindi hiki utamaduni wake ni kukuletea mashaikh au wataalamu mbalimbali ambao huja hapa studio na kukuhudhurisha mada ambayo inakwenda kuijenga ama dunia yako ama imani yako, lakini zaidi kwenda kuitengeneza dunia yako ukiwa hapa na chumo la akhera baadaye. Ninayo furaha kubwa kusema kwamba leo kwanza tumepata mgeni sharafu, lakini kama ambavyo tunavyojua kwa tarehe zetu usiku wa leo bado tunamalizia kwamba ni tarehe 16, lakini ni mwezi 26 leo. Maana yake ni nini? Maana yake Ramadhani imekwisha kuondoka kabisa, tumebakiwa na siku chache kabisa. Lakini leo karibu dunia nzima Waislamu wako kwenye kisimamo cha kuitafuta Lailatul Qadri. Na sisi kwa sababu bado ningali mapema hii majira haya ya saa 4 na dakika zake kadhaa hizi, tukasema basi hapana, hebu tukukumbushe Muislamu kwamba yes, katika Ramadhani hii inawezekana ulikosa katika kuitafuta Lailatul Qadri, lakini tukasema Ramadhani hii isiishe ila tumwalike mgeni hapa sharaf, mwenye sharafu kubwa, ili aje atukumbushe Ramadhani tunavyomalizia. Lakini leo tuna kitu kinaitwa Lailatul Qadri. Si mwingine ni Fadilat, si muda mrefu kutoka daktari mpaka kuingia kwenye profesa. Kwanza profesa, shukrani. Profesa, shukrani kwa kukubali kuja kuungana nasi, lakini mimi kwa niaba ya crew nzima ya Ulimwengu wa Kiislamu tunakupa kongole kubwa kwa uprofesa kutunukiwa na chuo kikuu cha kule Uingereza.
Asante. Asante.
Daraja hili la uprofesa ni kitu kikubwa sana cha kujivunia. Hongera sana Sheikh wetu.
Asante.
Sisi wa Tanzania tunajifaharisha. Ukiangalia kihistoria, kama sitakuwa na danganya, kwa Tanzania wewe ndio profesa wa kwanza katika eneo hili la mashaikh. Hongera sana. Tulikuwa nao tunao kina Profesa Mikidadi, lakini namaanisha ile Profesa Mikidadi ni tofauti na hii.
Yuko Profesa Mikidadi.
Hii maanake utambuzi wa kazi yako. Hii ni utambuzi wa kazi yako ambao chuo kile kimekuona unastahili kupewa nafasi ya profesa. Hongera sana.
Asante.
Lakini kwa sharafa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tulionayo, na hasa usiku huu kuanzia hapa na kutamatisha Ramadhani, tumeona tuzungumzie Lailatul Qadr. Basi karibu sana. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu ba'du wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Walillahi alhamdu, tunaishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambapo masiku yaliyobakia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni machache mno, ikiwa leo ni Lailatu Isabi wal 20, usiku wa mwezi 27, ambapo dunia nzima Waislamu duniani kote ukimbilia misikitini kwa ajili ya ibada katika usiku kama huu kuitafuta Lailatul Qadri. Lakini kabla hatujaitazama Lailatul Qadri, tunapouaga mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa waja wema, kwa wacha Mungu, watu wa Mungu wanalia, wanalia, wanasikitika kwamba Ramadhan inawaaga, Ramadhani inaondoka, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayyama ma'dudat, sadaqallahu alazim. Ni kweli ni masiku machache, kana kwamba Ramadhani haikuwepo leo, masiku yaliyobaki ni machache mno. Waja wema wanalia, wasiojua maana ufurahi kwamba Ramadhani inaondoka, watakuwa huru kwenye mambo yao kadha wa kadha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau ya'lamu al-ibadu ma fi Ramadhan latamannau an yakuna haulan, lau waja wangejua yaliyomo katika mwezi wa Ramadhani, basi wangetamani Ramadhani iwe ni mwaka mzima, hacha hizi siku 29 au 30. Tungekuwa tunajua maana baraka na khairat na fadhila zilizomo ndani ya Ramadhani, basi tungetamani mwaka mzima iwe ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Muwaddau muwaddau ya Ramadhan, ndivyo wanavyosema watu wa kheri wakiuaga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau qila li ahli alqubur tamannau, lau waliomo makaburini wangeambiwa ebu tamanini, mnatamani nini hapo mlipo? Anasema la tamannau yawman min Ramadhan, wangetamani wapate siku moja tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ahlul qubur. Mimi na wewe tunafurahia kwamba Ramadhani inaondoka, lakini waliomo makaburini wanatamani lau Ramadhani ingekuwa, kwa maana wapate siku moja tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii inaonyesha kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kipekee ambapo Muislamu hakutakiwa apoteze fursa hata kidogo. Sasa hizi siku zilizobaki, kama ulipoteza fursa, zitumie. Kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha radhiallahu anha anasema, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi, hadithu rawahu Muslim, kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anajitahidi katika kumi la mwisho, hizi 10 days, siku 10 zote hizi tokea usiku wa mwezi 27, alikuwa anajitahidi kufanya ibada, kujitahidi ambako alikuwa hakufanyi katika miezi mingine, katika masiku mengine. Likiingia masiku yale 10 ya mwisho, Mtume alikuwa akijitahidi sana kufanya ibada. Akasema tena, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashru shadda mizara wa ahya layla wa ayqadha ahla, hadithu rawahu Muslim, kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam linapoingia kumi la mwisho anajipinda. Shadda mizara ni kinayatun anil guhdi wal jid, yani hili ni fumbo la kwamba alikuwa anakaza msuli wake au shuka yake, kwa maana ya kwamba alikuwa akijipinda kwa ajili ya ibada na anauhisha ule usiku wake halali. Lakini si hivyo tu, wa aiqadha ahla, na anawaamsha wake zake ili afanye nao ibada. Hakadha kana al-Mustafa alayhi salatu wassalam limithli hadhihi al-ayyam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivi katika mfano wa masiku kama haya. Na si hivyo tu, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu hizi 10 days zote, siku 10 zote hizi. Kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam ya'takifu fi kulli Ramadan 10 ayyam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu katika kila Ramadhani siku 10. Siku 10 hizi ni hizi siku za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anahama nyumbani kwake, anahamia msikitini. Maana itikafu la yakunu illa fi baiti min buyutillah, haiwi illa katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwezi ukasema unakaa itikafu nyumbani au unakaa itikafu Serena au Hayat hoteli. La yakunu illa fil masjid, haiwi itikafu illa msikitini. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Idhan Waislamu katika hizi siku 10 zote walitakiwa, walillahi alhamdu, wapo ambao wameweza na wamekaa siku 10 na wanaendelea kukaa mpaka kuandama kwa mwezi ndipo wanatoka. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi wasallam.
Sasa unapokaa itikafu, kwanza unakuwa na hakika na Lailatul Qadri.
Naam.
Lailatul Qadri ambayo haipatikani ila katika kumi la mwisho, na inapatikana Lailatul Qadri katika masiku ya witri. Iltamisuha fi layali alwitri, itafuteni Lailatul Qadri katika masiku haya ya witri.
Fi ayami alwitr.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kwa maana wanazuoni wameona kwamba minhum man yara annaha lailata alhadi wal 20, wako waliona kwamba Lailatul Qadri yapatikana usiku wa mwezi 21. Wa minhum man yara annaha lailata thalith wal 20, wako waliona kwamba Lailatul Qadri yapatikana usiku wa mwezi 23. Wa minhum man yara annaha lailata alkhamis wal 20, na wako waliona kwamba Lailatul Qadri yapatikana usiku wa mwezi 25. Wa aktharuhum ala annaha lailata as-sabi wal 20, Na wengi kati ya wanazuoni wao wameona kwamba Lailatul Qadri hasa hupatikana katika usiku wa mwezi 27. Yani usiku huu ambao tunazungumza hapa, huu ndio usiku wa mwezi 27.
Naam.
Yani tunaamkia mwezi 27.
Leo hii
Naam, katika Uislamu usiku, siku inaanza na usiku, ndipo unafuata mchana.
na
Hauanzi mchana, unaanza usiku, ndipo unafuata mchana. Kwa hiyo tumekwisha ingia katika 10
usiku wa mwezi 27
usiku wa mwezi 27, usiku ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuashiria. Yani wanawazuoni hawakusema hivi kwa kubahatisha, la, kwa maneno yake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man kana mutaharriha faliyataharraha fi lailati sabi' wal 20, yule ambaye anayekusudia hasa Lailatul Qadri aikusudie usiku wa mwezi 27.
alaihi wasallam,
Wanazuoni wameona kwamba Lailatu sabi wal 20 ndiyo hasa Lailatul Qadri kwa ishara ya maneno ya Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallam.
Na hata ukiangalia katika bahthi ya wanawazuoni, kwa nini imekuwa usiku wa mwezi 27? Ukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala, ile sura ambayo inaitwa Suratul Qadri, Mwenyezi Mungu anapoizungumzia Qur'an, inna anzalnahu fi lailatul qadri, kwamba sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye heshima kubwa, kwa maana min lawhin mahfudhi ila baitil izza min as-samai dunya, kama qalahu habru hadhihi al-umma Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwamba Mwenyezi Mungu aliiteremsha Qur'ani kutoka mahala panapoitwa
Baitul Ma'mur, Lauh al-Mahfuz,
kutoka mahala Lauhul Mahfudh kuja mahala panapoitwa Baitul Izza katika uwingu wa dunia, kwamba anasema tumeiteremsha hiyo Qur'ani katika usiku huo.
Baitul Izza.
Sasa usiku huo kwa nini tunasema ni usiku wa mwezi 27? Kwa maelekezo hata Qur'ani yenyewe ukiangalia hii Suratul Qadri ni sura ambayo ina aya 5. Hii Suratul Qadri inna anzalnahu ina aya 5, lakini ina herufi 114 kwa idadi ya herufi za sura ndani ya Qur'an, biadadi as-suwari fil Qur'an 114. Na ukiangalia sura yenyewe ina maneno 30, maneno yaliyomo ndani ya Suratul Qadri ina maneno 30 biadadi ajzai al-Qur'an, kwa idadi ya juzu za Qur'ani, juzu 30. Alafu ukiliangalia lile neno al-Qadri limetajwa mara tatu. Mungu aliposema inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alf shahrin, limetajwa mara tatu.
Qadri, Qadri, Lailatul Qadri.
Na ukiangalia katika idadi ya zile juzu 30, maana kuna namba 1, 2, 3 kwa idadi ya juzu 30. Ukiangalia al-Qadri ya kwanza imetajwa katika namba 5, inna anzalnahu fi lailatul qadri, al-Qadri iko katika namba 5.
Qadri.
Wama adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri iko katika namba 10. Alafu lailatul qadri khairu min alf shahri, ile al-Qadri ya tatu iko katika namba 12. Kwa ukijumlisha ile 5 na ile 10 na 12 unapata 27.
27. Profesa,
Unapata 27.
upitaji uliopita hapa wa kisasa kweli kweli.
Inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alf shahrin.
Khairu min alfi shahr.
Zote ni ishara ya kwamba Lailatul Qadri hasa ni usiku.
Kwamba tumepata idadi ya juzu zote 30 iko pale, tukapata na idadi ya sura zote ziko pale, tumekuja kupata pia na ukweli halisi wa Lailatul Qadri mwezi 27 uko pale.
Sura 114 ziko pale. Naam, hayo mambo yote yako katika hiyo sura yenyewe, Suratul Qadri, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatul qadri, kwamba sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wenye heshima kubwa.
No.
Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, kwamba sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku uliobarikiwa. Usiku huu ndugu zangu Waislamu si usiku wa kulala, ila kwa mtu asiyejua maana. Unalalaje limithli hadhihi laila? Katika usiku kama huu unalalaje? Kwa mfano, yani unalalaje?
Utakwenda kulala kaburini miaka mingi zaidi. Unalalaje katika usiku kama huu? Toka tena, sio wewe tu, na familia yako, watoto wako, wake zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo. Leo tunawaacha wake zetu tukidhani kwamba tunawapenda zaidi, au mke anaacha mume, au tunaacha watoto tunadhani tunawapenda zaidi, kumbe makaburini watalala zaidi bila manufaa yoyote. Tumelala miezi 11, Mungu katupa mwezi mmoja, na katika mwezi mmoja huo kuna siku moja tu unashindwa kukesha kwa ajili ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kutafuta ibada, kumtafuta Mola wako Subhanahu wa Ta'ala katika usiku huu. Kwani ndio nini mfano? Labda kuna nini? Mtu anaweza kuuliza kwani kuna nini katika Lailatul Qadri? Lailatul Qadri Mwenyezi Mungu anasema khairun min alfi shahrin, ni usiku ulio bora kuliko miezi 1000. Yani wewe ukipatikana kwamba unafanya ibada katika usiku huo mmoja tu, yale masaa yale 5, 6, 7, zile ibada ulizofanya pale zinazingatiwa kama pia umezifanya kwa muda wa miezi 1000.
Allahu Akbar.
Miezi 1000 ni sawa na miaka 83 na miezi 4. Miaka 83 na miezi 4. Unaandikiwa umefanya ibada kwa umri wa miaka hiyo, kwa usiku mmoja tu ambao uliokesha, ambao ni leo. Nani anaweza kupata hili kirahisi?
Na ukiangalia wengi katika maisha yao, umri wetu
Umri wetu ma baina 60 ila 70, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'maru ummati ma baina 60 ila 70 wa aqalluhum man yajuzu dhalik. Umri wa watu katika umma wangu ni kati ya miaka 60 mpaka 70, na wachache ndio wanaovuka hapo. Leo kwa kuipata Lailatul Qadri unapata umeandikiwa ibada miaka 83 na miezi 4. Leo hata sisi ukiangalia umri wetu, pengine mtu ibada anazianza miaka 35, miaka 40, utaipataje miaka 83 na miezi 4?
Ngumu sana.
Mina nawadir, si kitu rahisi. Na hizi zote ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Katika Muwatta ya Imam Malik an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala tamanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbas anasema kwamba alitamani Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal, akasema, akamwambia Mola wake, Allahumma ja'alta ummati aqsaru al-umam a'maran wa aqalluha a'malan. Mwenyezi Mungu umeufanya umma wangu kwamba ni aqsaru al-umam a'maran, ndiyo umma ambao wenye umri mfupi kuliko umma wowote uliotangulia. Yani ummati Muhammad, sisi umri wetu ni mfupi kuliko waliotangulia kabla yetu.
Wote.
Wa aqalluha a'malan, lakini pia ni wachache wa kufanya amali za kheri. Wachache sana, wachache ndio wanafanya amali ya kheri. Mtume alitamani hilo, akamwambia Mola wake, fa'atahu Allahu lailatul qadri allati hiya khairu min alf shahrin. Ndipo Mwenyezi Mungu akampa Lailatul Qadri ambayo ni bora kuliko miezi 1000, ili angalau tufanane na wale.
Allahu Akbar.
Mtume alipotamani tu hilo, Mwenyezi Mungu akamwambia, basi ana utik hadhihi al-laila lailatun mubarakah ala wa hiya lailatul qadri, basi mimi Muhammad ninakupa Lailatul Qadri iwe ni mbadala. Watu wako wakijipinda katika usiku kama huo, basi watapata kheri mfano wa wale ambao walikuwa na umri mrefu zaidi yao. Kwa hiyo utaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhili zake amewapa waja wake usiku huu ili angalau tufanane na wenzetu waliotangulia. Umri wetu ni mfupi na matendo yetu ni machache sana. Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, usiku ambao Mwenyezi Mungu anasema tanazzalu malaika waruhu fiha, wanashuka malaika siku hiyo. Wanasema, Mtume anasema adadul malaika ambao wanaoteremka katika usiku wa Lailatul Qadri aktharu min alhasa, ni wengi zaidi kuliko hata mchanga.
Ya salam, manake hata binadamu wenyewe wachache sana.
Ni wengi wanaoshuka, hawashuki isipokuwa katika usiku huo mara moja kwa mwaka. Tanazzalu malaika
Leo hii.
usiku huu
Yaani washuke au wakukute mwanadamu unafanya maasi.
akthar min adadi alhasa, Zaidi ya idadi, yani malaika ni wengi zaidi kuliko sisi.
Washuke leo ukute uko kitandani umelala.
Ya salam, ni msiba mkubwa. Wanateremka, lakini hao malaika Mungu anasema waruhu fiha, na Jibril, Gabriel, Ruhul Qudus, Roho Mtakatifu Jibril alayhi salatu wasalam, naye anashuka. Na hapa Mwenyezi Mungu anaonyesha sharafu ya Jibril, ya huyu Gabriel ala sairi malaika, kwa malaika wengine. Maana Mwenyezi Mungu aliposema wanashuka malaika, ilitosha kwamba na Jibril aingie. Lakini Mungu akataka kuwaonyesha watu kwamba huyu Jibril, Gabriel, Ruhul Qudus, huyu Roho Mtakatifu ni malaika ambaye tofauti na malaika wengine, akamtaja kipekee. Hata naye
Anashuka leo.
anashuka pia. Ni sawa na kusema katika ile hafla bwana, watu wengi sana walikuwepo pale, hata Mama Samia alikuja, watu wengi pale, hata Mzee Jakaya alikuwepo pale, watu wengi walikuja pale, hata Waziri Mkuu Mwigulu alikuwepo pale, watu wengi walikuja, hata mheshimiwa fulani alikuja pale, kuonyesha kwamba huyu unayemtaja peke yake ana tofauti na watu wengine.
Ni waki.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wanashuka malaika, lakini na Jibril pia anashuka, kuonyesha kwamba Jibril alayhi salatu wasalam ana utukufu ala sairi malaika, kwa malaika wengine. Siku hiyo naye anashuka Jibril alayhi salatu wasalam, Gabriel alayhi salatu wasalam. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim. So wanashuka tu hivi hivi tu, wanashuka kwa idhini ya Mola wao. Yani Mola kawapa idhini, maelekezo, sasa shukeni.
Kwa maelekezo.
Maana wao wanaishi huko fi alami samaa, katika ulimwengu wa juu. Wanaokuja huko wanaishi kwa kazi maalum ambazo Mola wao kawaagiza. Sasa siku hiyo biidhni rabbihim, kwa idhini ya Mola wao wanashuka. Salamun hiya hatta matla'i alfajri, ni amani usiku huo mpaka kunachomoza alfajiri, huo usiku. Kwa nini auzungumzie usiku huo ni salamun hiya hatta matla'i alfajri? Kwa maana ya kwamba katika kila mausiku haya uteremka mabalaa kadhaa. Katika kila usiku katika masiku ya dunia uteremka mabalaa kadhaa, uteremka kheri kadhaa, lakini usiku huu wa Lailatul Qadr ni salamun hiya hatta matla' alfajri, ni usiku tofauti kabisa mpaka alfajiri inachomoza. Sasa usiku huu mu'min wa Kiislamu ndio usiku ambao ametuhimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna kulala, pale aliposema man qama lailatal qadri imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama katika usiku huu wa heshima, akaenda msikitini akafanya ibada, basi atasamehewa dhambi zake zote zilizopita.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kusamehewa dhambi zilizopita ni jambo kubwa sana, na utaona kuna hadithi tatu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani zinafanana malipo yake. Malipo yake ni hayo, kusamehewa dhambi zilizopita. Kwanza kuna hadithi ile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama ramadhana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga Ramadhani kwa iman na kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu atasamehewa dhambi zilizopita. Alafu akasema man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama qiyamu hapa inayokusudiwa ni salatu tarawih, akasali sala ya tarawih imana wa ihtisaban, kwa imani na kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Alafu na hapa anasema man qama lailatal qadri imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama Lailatul Qadri kwa imani na kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu atasamehewa dhambi zilizotangulia. Sasa matendo yote haya mawili, kuna vitu hapa katika mwezi wa Ramadhan amesema kufunga kwa imani na kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu. Kusimama kwa ajili ya tarawih amesema kwa imani na kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu. Na katika Lailatul Qadri akasema kwa imani na kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake nini? Kwamba tunapofanya hizi ibada tuzifanye lillahi wahda, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hili jambo Ramadhani hii Mola wangu ameniwajibisha, amenilazimisha nifunge. Hii tarawih ninaisali kwa imani kwamba Ni sunna kutoka kwa mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii Lailatul Qadri nasimama ni sunna kutoka kwa Mwenyezi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani uwe na imani kwamba hilo unaliamini kwamba limetoka wapi.
Naam.
Lakini pia iwe ihtisaban, kwa kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa Ta'ala.
Usitaraji malipo kwa mwingine yote. Usiende pale msikitini kukesha ili shekhe fulani akuone, watu wakuone, Waislamu wenzako wakuone.
Kuone
Hapana, nenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa Ta'ala.
An ta'budu Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Umwabudu Mola kama vile anakuona, kama humuoni hakika yeye anakuona.
Shekhe, Profesa, tunakwenda vizuri na bila shaka mtazamaji anakwenda pamoja na sisi moja kwa moja. Ni kuombe tupate mapumziko kwa dakika moja hivi, tukirudi pamoja na mambo mengine tutakuuliza maswali. Mtazamaji, leo tunaye hapa Profesa Sheikh Elhadi Musa Salum Naqshbandi Al-Bukhari El-Hanawi, ni mwenyekiti wa taifa wa Jamaat. Jamaati ni jumuiya ya maridhiano hapa nchini, na leo anatupitisha tukiangalia mambo mengi yaliyomo kwenye Ramadhani, lakini hasa tukiangaza Lailatul Qadri. Lakini kwenye eneo la pili baada ya kutoka mapumziko, tuna mambo kadhaa hapa tutayangaza ambayo na yenyewe yanaishikilizia hii Ramadhani. Kwa sasa tupate mapumziko. Ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji, tumetoka kupata mapumziko mafupi na hatimaye tumerejea kumalizia eneo la pili na ni sehemu ya mwisho katika kipindi chetu hii leo. Kama nilivyosema, narekebisha, ni mwenyekiti wa taifa wa JMAT kwa maana ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, ni Profesa Sheikh Elhadi Musa Salum An-Naqshbandi Al-Bukhari El-Hanawi. Tunaendelea katika eneo hili la kwanza kipindi chetu tumeizungumza zaidi Lailatul Qadri. Kama utaniridhia nikuulize machache, lakini nije nikuombe, pengine tunayekuzungumza hapa kuna kina zakatul fitr nini. Kabla tujafika hapo, yuko mtu hapa ameniuliza mimi nje ya kipindi hiki, lakini kwa sababu leo nilikuwa na ratiba na wewe nikalihifadhi hili swali. Huyu bwana kaniuliza, na imekuja bahati njema hapa uliposema man qama nini ghufira lahu, kwamba mtu anayesimama anayefunga akiyafanya hayo kwa kutegemea malipo kwa Mola wake anasamehewa madhambi yake yote. Huyo alioniuliza hili swali kafanya dhambi yeye mwenyewe, kafanya dhambi ndani ya mchana wa mwezi wa Ramadhani. Katika Ramadhani hii amekuja kuona kwamba hili ni kosa kubwa, na anajipinda, analia kwa Allah, anauliza huyu naye atasamehewa?
Naam, na inategemea dhambi yenyewe pia, maana kuna dhambi nyingine zina kafara ukifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kukutana na mkeo mchana wa Ramadhani.
Naam.
Muda wa kuwa Mungu alikataza, maanake ukitenda ni dhambi, ni kosa. Kwa hiyo kuna penalty, kuna adhabu ya kufanya hivyo, ya kukutana na mkeo au mumeo mchana wa Ramadhani. Sasa kama si hiyo, maana yake dhambi nyingine yoyote ile ameifanya mchana wa Ramadhani, kwanza hiyo saumu yake itakuwa imeharibika kama alikuwa ni mfungaji. Lakini na hiyo dhambi aliyoifanya, iwe ndogo iwe kubwa, Kama amekusudia kutubu mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, innal kabaira fil ghufrani kallamami, hata ikiwa dhambi kubwa katika msamaha wa Mwenyezi Mungu ni kama dhambi ndogo tu. Sasa mwezi wa kusamehewa yeye ndo anatenda dhambi, ikatokea ametenda dhambi.
Mm.
Kwa hiyo katika mwezi ule ule akatumia fursa ya kurudi kwa Mola wake, iwe ni taubatan nasuha, ni toba ya kweli kweli, akarudi kwa Mola wake ndani ya mwezi huo huo, maana ndio jambo linalotakiwa.
Mm. Mm.
Hata sasa hivi mfano umetenda dhambi, umekosa, basi ukikumbuka wakati huo huo usisubiri kesho.
Mm.
Ya Rabbi, pale nimemteta yule mtu, ya Rabbi nimetoa lugha mbaya, pale pale hata kabla hujanyanyuka unamwomba msamaha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Kwa hiyo na yeye kama akatenda dhambi hiyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata kabla ya kuisha Ramadhani akatumia fursa ya Ramadhani kurudi kikweli kweli, kwa sharti tu akatubu na akaahidi kutorejea tena, akajuta, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe.
Mm. Mm. Mm.
Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu anasamehe.
Sawa sawa.
Innama tawbatu lilladhina ya'maluna su'a bijahala thumma yatubuna min qarib. Kwa hiyo aya zinazohusiana na toba na maghfira na maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziko nyingi. Kwa hiyo kama katenda hilo, basi ndani ya mwezi huu wa Ramadhan amuombe Mola wake msamaha na Mola wake atamsamehe.
Mm. Nimekukamata vizuri hapa Profesa, wakati unaendelea na darsa yako, kasema kwamba ni kipindi ambacho tusimame itikafu, tufanye itikafu katika masjidi. Lakini yuko mtu hakufanya itikafu, lakini leo ameazimia kutaka kusimama usiku, na kwa bahati mbaya eneo analoishi liko hatua kuupata msikiti. Anaweza akasimama yeye na familia yake nyumbani kwake pale pale, wakafanya ibada za usiku wa leo, na saa ngapi aanze, na wakati wa shughuli za ibada pengine ukiacha kusali nini kingine, yani kama ni dua asome nini, afanye nini katika kisimamo chake leo, baada kama anaruhusiwa kufanyia nyumbani.
Kwanza, kana nabii sallallahu alaihi wasallam ya'takifu fi kulli Ramadan 10 ayyam.
Alaihi wasallam.
Mtume alikuwa akikaa itikafu katika kila Ramadhani siku 10. Na itikafu hii inagawanyika ila wajibin wa mustahab. Yani kuna itikafu ya lazima na kuna itikafu ya sunna.
Naam.
Na hapa tunazungumzia itikafu mustahab, ambayo ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifanya.
Mm.
Sasa hii ni itikafu ambayo mtu anaweza akaifanya wakati wowote na kwa muda au utakao.
Mm. Naam.
Anakwenda msikitini, anaweza kukaa itikafu kwa nusu saa, anaweza kukaa itikafu kwa masaa 3, anaweza kukaa itikafu kwa masaa 5, masaa 10, namna atakavyo.
Naam. Mm.
Hii ni itikafu ambayo ni mustahab, na ndio hii ndio ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa.
Mm.
Alikuwa akikaa yeye, wa'takafa ba'dahu wa'takafu ba'dahu al-ashab wa azwajuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba zake walikaa itikafu baada yake, wake zake walikaa itikafu baada yake.
Mm.
Na leo pia hao wanaokwenda msikitini leo, kwa maana wanakwenda kukaa itikafu.
Naam.
Sasa kuna wengine wamekaa siku zote 7 zilizopita, wengine wanaweza kuanza leo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana mtu anakwenda msikitini atakaa itikafu hiyo ya muda wa kuwa ameupanga pale pale msikitini. Na haiwezekani mtu akaifanya itikafu nyumbani.
Mm.
Kwamba mimi hapa naita watoto wangu sebuleni, tumetandika msala, imamu mwenyewe nitawaswalisha, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Tukae itikafu.
Hapana, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid.
Mm.
Kwamba haiwezekani, ni lazima iwe fi baiti min buyutillah. Itikafu lazima iwe msikitini.
Mm.
Kwa hiyo lazima watu watoke.
Mm.
Lazima watu watoke. Alafu na pia watu wakifika kule, maneno yao zaidi au wimbo wao zaidi ni huu: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni.
Mfano.
Haya ndio maneno yanatakiwa watu wakithirishe, ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm.
Watu wasitie maneno mengine ambayo hayapo. Tuna maelekezo sisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano kuimba ile nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah Nasaluka aljannata ilahi wana, yale ni maelekezo yamekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtamuomba Mwenyezi Mungu pepo na mtajilinda kwa Mwenyezi Mungu na moto.
Mm. Astaghfirullah Nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Naam. Na moto.
Ni maelekezo yako katika nasi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Ila wanazuoni wakatuwekea katika sura hii ya kuimba ili kuturahisishia kuimba. Wako wengine wanatubugudhi kwamba wanaimba imba tu, wanaimba imba tu. Kuimba ni katika Uislamu. Na hata hii Allahumma innaka afuwun tunaimba tuhibbul afwa ni katika Uislamu. Kwanza ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, Mama Aisha alipomuuliza, ya Rasulullah, araaita in alimtu ayya layla Lailatul Qadri madha aqulu fiha, unaonaje ya Rasulullah nitapohisi kwamba Lailatul Qadri ndio hii, niko msikitini nahisi Lailatul Qadri ndio hii, niseme nini?
Naam.
Mtume alimwambia faquli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sema hivi, Mwenyezi Mungu wewe unapenda msamaha, nisamehe mimi. Ni maneno mafupi, alafu unaweza kushangaa, yani nimekesha kote niseme hivyo tu. Fa'fu anni, jambo hili ni jambo kubwa sana, kupata afu, kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena msamaha huu al-afu una tofauti na maghfira. Akusema tuseme Allahumma innaka ghafurun tuhibbul maghfira faghfir li. Kasema Allahumma innaka, kuna tofauti hapa na afu.
Pana tofauti hapa kati ya maghfira na afu.
Msamaha wal afu ni msamaha mkubwa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umpa mja wake. Ndio huo ambao tunatakiwa tuimbe. Wanazuoni wametuwekea katika kuimba, na kuimba si haram. Kwanza kuimba kibiolojia, kuimba ni kitu ambacho ni khilqia, yani ni kitu cha maumbile.
Maumbile.
Mwanadamu kuna mziki ndani ya mwili wake. Ukisikia kitu lazima uyumbe, utamayul, uisi.
Tamayuri kidogo.
Ukiona kitu kizuri lazima macho ya tamata, yasikie raha. Ukivuta harufu nzuri lazima usikie raha. Huwezi kuona harufu ya kinyesi hapa alafu ndio ukasikia raha, wewe utakuwa na matatizo. Unasikia kitu kizuri yani wala usikie raha, we ni mtu ajabu. Sasa kuimba sisi tumewekewa ni kitu ambacho kiko katika maumbile ya mwanadamu. Uimbaji ndio maana wanazuoni hata Qur'ani hii tunaisoma kwa kuimba.
Kwa kuimba, naam.
Laisa minna man lam yataghanna bilquran. Lazima uimbe Qur'ani, uimbe iwe ni tajwidan au tartilan, unasoma kwa kuimba.
Kwa kuimba, naam. Kabisa, kabisa.
Wanasema wanaimba imba tu, tunaimba mzee, kwa sababu Mtume mwenyewe kwanza kaimbiwa, hata Qur'ani yenyewe, hata ile talbia, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika.
Naam. Naam. Humma labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika.
Tunaimba mzee
Naimba. Naam.
mbele ya nyumba Mwenyezi, katika ibada zote tunakwenda kwa kuimba. Uimbaji ni Uislamu. Yaani msitufanye sisi kwamba yani kuimba sio jambo letu. Kakwambia nani bwana? Tunaimba.
Au alidhani alivyosema wanaimba, pengine alifikiri kwamba anatoa neno gumu na baya sana, watu wanachukia.
Hapana, tunaimba. Hata ile suratul Fatiha ukisoma pale bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, ndani ya sala ni uimbaji, unaisoma katika aina ya uimbaji.
Naimba. Unaimba.
Hatujakatazwa kuimba. Kwa hiyo wanazuoni hawa wakatuwekea tuseme haya maneno nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar, wametuwekea katika uimbaji ili iwe ni rahisi kwetu katika kutumia. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa, badala ya kuisema kavukavu tu. Mimi sijamuona mtu haji kule, nimekwenda mara kadhaa, anatembea tu labbaika Allahumma labbaika la sharika laka tunaimba mzee. Na ndio ndivyo ilivyokuja.
Nataka tumalizie kwenye Lailatul Qadri, tuende kidogo kwenye eneo jingine. Saa ngapi tunaanza shughuli za kisimamo leo?
Kisimamo aktharia ya masajid, misikiti mingi wanaanza kwenye saa 5. Kwa maana saa 5 pale kunakuwa na labda mauidha kidogo, kunakuwa na usomaji wa Qur'ani, kunakuwa na vitu kadha kadha. Ikifika majira ya saa 7 pale watu wanaanza ibada sasa.
Mashallah.
Ibada kwa maana zote hizi ni ibada, lakini zile ibada maalum kwa maana ya sala. Wanaweza kuswali tahajjud, wa min al-layli fatahaggad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda, au watasali salatu tasbih ambayo imekuja imethibiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia mtu aisali walau fil umri marra, japo kwa umri mara moja mtu asali salatu tasbih, ina fadhila kubwa. Kuna salatu alwitri, kuna adhkari mbalimbali, yani sio usiku wa kulala, tahamaki alfajiri hiyo.
Mm.
Allahu akbar.
Ah.
Mwenyezi Mungu tujalie tuidiriki Lailatul Qadri, tujalie tusamehewe dhambi zetu, tujalie ya Rabbi wazee wetu waliotangulia wapate msamaha wako wa hakika.
Amin, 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 amin. Amin, amin. Amin. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Endelee kuibariki nchi yetu ya Tanzania, na katika usiku huu wa Lailatul Qadri watu tumuombee sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amin. Amin. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Tusiupoteze bure, tuwaombee viongozi wote wanaoongoza serikali hii.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Wakitengenea wao viongozi wakikaa sawa, na sisi tutakuwa sawa.
Amin. Kwa sawa sawa. Amin.
Wakipinda tutapinda sote.
Amin ya Rabb.
Hakadha, huu ndio ulimwengu ulivyo.
Amin. Amin.
Viongozi wakipinda tutapinda sote.
Amin.
Kwa hiyo tunapowaombea dua Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na viongozi wengine, tukiwaombea dua wakikaa sawa, na sisi raia tutakaa sawa, na kuiombea nchi yetu amani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tutumie fursa hii pia usiku huu kumlilia Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Amani hii haiji bure, wala si kwa juhudi zetu.
Mm.
Sawa, tunatoa juhudi, lakini Mungu anatuelekeza katika hizo juhudi. Amani uombwa.
Mm.
Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada aminan, alimwomba Mola wake kuiombea Maka iwe na amani.
Amina. Mm.
Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuiombee Tanzania iwe na amani.
Mm.
Tutumie fursa ya usiku wa leo. Usiku huu ni usiku wa kusimama, si usiku wa kukoroma.
Mm.
Ndugu yangu, jiandae kwenda msikiti wako wa jirani, na misikiti maimamu pia wafungue, wasiifunge misikiti, wawape nafasi Waislamu.
Mm.
Imamu unayelala katika siku kama ya leo una shida, maana ukilala wewe maamuma hali zao itakuwaje?
Mm. Wote watalala, watalala, watalala.
Itakuwaje?
Kwa sababu kwanza wanaamini hakuna wa kuongoza, kwa hiyo watalala tu.
Watalala, hakuna wa kuwaongoza. Hey, imamu nenda msikitini, hata ukae na watu watatu waongoze katika ibada fi Lailatul Qadr, hata watu watatu waumini, lakini msikiti usifungwe.
Mm.
Unajua sisi viongozi tuna dhima sana. Ukilifanya hilo umeshabeba dhima, maana waumini, unajua ibadati hizi huimizwa, huimizwa, ushawishiwa.
Mm. Ah, kabisa kabisa.
Ni lazima juhudi ziwepo za kuhimiza watu.
Mm.
Kwa hiyo ukifungua msikiti ikawekwa pale Qur'ani, watu wasema leo kuna nini msikitini, unamshawishi ule aje.
Mm. Mm.
Akija wewe unapata fungu lako la thawabu, na yeye anapata thawabu zake kwa kutoka usiku.
Naam, naam. Mm.
Kwa hiyo sisi maimamu tusifunge misikiti katika usiku kama wa leo, tuwape nafasi Waislamu kuja kufanya ibada kwenye misikiti hiyo.
Mm. Majumua tunaendelea na mkesha.
Kama kawaida, majumua kwangu kama kawaida, mimi mwenyewe alhamdulillah, toka usiku wa mwezi 27 na kesha msikitini, toka 21 mpaka leo.
Mm. Uko pale tangu 21. Tangu 21 uko pale. Mashaallah.
Silale nyumbani, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ukitoka hapa sasa hivi unakwenda pale.
Na tunaendelea, naam, kutoka hapa tunarudi majumua, tunaendelea pale Temeke mwisho, na tutapika mpunga wetu kama kawaida, kwa maana ya daku.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Na mnaambiwa mnakula kula sana. Mnaambiwa mnaimba, mnakula kula sana.
Tunakula kwa sababu Mungu akasema kulu washrabu, kuleni na mnywe. Ila unywaji sio zile za kugonga, tunakula zile halalan na tunakunywa zile halalan, vitu vya halali.
Mimi natamani tu yale mahaba nilionayo kwa imamu wangu mkuu Majumua, mwenyekiti wangu profesa, kasema leo nisikeshe kwangu huku Vikindu, nisafiri nije kwako. Kuna ubaya mtu kutoka msikiti wa mbali huku?
Tena nitafurahi ukija pale.
Mashallah.
Tena nimewambia mara hii tunapika wali kuku.
Oh, mashallah.
Sio nyama ya mbuzi wala kuku.
Basi tukitoka hapa hauniachi, tunaondoka wote.
Nimewambia Kizegero nimewambia wali kuku.
Tutakesha wote Majumua. Tutakesha wote Majumua inshallah.
Watu waje majumua pale leo usiku saa 5 tunaanza insha Allahu taala mpaka alfajiri, Allah atuwafikishe.
Takuja. Allahumma amin.
Naam.
Tutoke kwenye Lailatul Qadri ambako mashallah umekaa kwa muda mrefu, na kwa kweli kama yuko nunda ambaye hakuelewa somo hili kaamua. Otherwise umepita mapito makubwa sana. Tunamaliza Ramadhani. Tukimaliza Ramadhani viko vitu pale vinaambatana na Ramadhani. Tuna zakatul fitri. Wengi bado wanaichukulia zakatul fitri kama anacho atatoa au asitoe. Tunaizungumzaje Shekhe Profesa, unaizungumzaje zaka?
Zakatul fitri, turudi kwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam.
Mashallah.
Kama anavyosema Abdullah ibn Abbas, farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri tuhuratun lisaim wa tu'matun lilmasakin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifaradhisha, hii fardhi imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameifaradhisha zakatul fitri kwa malengo mawili.
Alaihi wasallam.
Kwanza, imtoharishe aliyefunga. Huyu aliyefunga huyu pengine kuna mambo madogo madogo yalimpitikia hapa, minallagwi, mambo ya kijingajinga ambayo aliyafanya pengine yametokea hali ya kuwa amefunga. Wa tu'matu lilmasakin, na iwe ni chakula kwa ajili ya maskini. Ukiitoa zakatul fitri ambayo ni nini? Yani tunapoizungumzia zakatul fitri ni nini? Zakatul fitri ni chakula ambacho hutolewa kabla ya Eid, kabla ya sala ya Eid utolewa, yani jua tu, mwezi tu unapoonekana, ufardhi ule unakuwa umethibiti pale, watu watoe zakatu el-fitri ambayo lengo lake inamtaharisha aliyefunga, lakini pia ni chakula kwa ajili ya maskini. Kwa maana mtu anatoa kwa kiwango kile tunachokisema cha urahisi ni kilo 2.5. Wakati ule ilikuwa ni ngano au tende. Kinatolewa chakula chenye kupendwa katika mji. Chakula chenye kupendwa katika mji leo ni ruz, wali, mchele.
Naam.
Unatoa kilo 2.5, unajitolea wewe mwenyewe kilo 2.5, utamtolea mkeo kilo 2.5, utamtolea mtoto wako kwa idadi ya waliopo pale, hata mtoto wako wa kazi. Utatoa hiyo zakatul fitri, unawapelekea maskini na mafakiri kilo 2.5 kwa maana ya mchele.
Mchele.
Sasa tukifanya hivyo, kila mmoja akafanya, wewe umefanya, mimi nimefanya na mwingine amefanya, maana yake kwamba hakuna maskini wa Kiislamu siku ile atakuwa hana chakula ndani ya nyumba kwa ajili ya Eid, kwa ajili ya furaha. Kwamba kila mmoja atakuwa na chakula cha kutosha.
Naam.
Na wanazuoni wamezungumza kwamba mtu unaweza ukatoa zaidi au ukatoa thamani ya hiyo kilo 2.5.
Kilo 2.5. Naam.
Faman tatawwa khairan fahuwa khairun la. Sio katika ifidia tu ya katika kila khairi. Ukitoa zaidi ni khairi kwako.
Khair.
Kwa hiyo unaweza kutoa hiyo zakatul fitri ukaitoa katika sura kama hiyo na ukawatolea wale wote wanaokulazimu katika ile nyumba. Na zakatul fitri hii pia imejuzishwa na wanazuoni hata kuitoa biyaumin au yaumaini qabla al-Eid, siku moja au mbili, japokuwa kiasli baada tu ya kuwa mwezi umeonekana.
Kabla.
Lakini katika rai za wanazuoni kwamba wako waliosema unaweza ukatoa siku moja au mbili au mbili.
Na nafikiri hii ni nzuri zaidi, itampa pia nafasi ya kwenda kuhangaika. Kama utampa fedha, manake itakwenda kumpa nafasi ya kuhangaika kuutafuta huo mchele, kitoweo.
Naam,
Hii ni nzuri zaidi. Sasa ukiacha wanangu hawa ambao nimewazaa mimi pale, lakini amekuja mjomba wangu kutoka shamba, na hapa anapita baada ya Idi anakwenda kwenye matibabu Moshi wapi. Ile mwezi umemwandamikia pale na atakula Idi pale na ataondoka.
tayari ameshaingia katika himaya yako.
Wa kwangu huyo.
Muda wa kuwa mwezi haujaonekana, amefika pale kwako, amekwisha ingia katika himaya yako. Unatakiwa umtolee hiyo zakatul fitri, na uitoe hiyo zakatul fitri kabla ya sala haijasaliwa. Kabla ya sala haijasaliwa.
Yes,
Man addaha, Mtume anasema man addaha qabla sala fahiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da sala fahiya sadaqatun min sadaqat.
Muda wa kipindi unakimbia.
Mwenye kuitoa zakatul fitri kabla ya sala ya Idi, hiyo inakuwa ni zaka yenye kukubaliwa. Lakini ukiitoa baada ya sala, hiyo inakuwa ni sadaka kama sadaka nyingine. Kwamba watu washasali Idi, wewe ndio unakuja unatoa, hiyo haitwi zakatul fitri na itatoka katika ile hukumu ya zile kazi mbili zinazokusudiwa, kwa kutaharisha wewe na chakula kwa ajili ya maskini kwa makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Maskini.
Kwa hiyo itakuwa umetoa kama sadaka nyingine, utalipwa kama sadaka nyingine ulivyoitoa. Naam.
Tunakimbia muda, kipindi unatutupa mkono kweli kweli. Kuna sitakupata tena hapa. Nimekuwa napokea sana situ Shawwal, sita Shawwal. Ni kweli kwamba ukianza kuifunga sunna ya sita Shawwal Kwako inakuwa wajibu, na hicho kitu watu wengi wanaogopa, hasa vijana.
Unajua sunna hizi Mtume amesema zichukueni sunna zangu biqadri al-imkan, biqadri mastata'tum, kwa kadri mnavyoweza. Lakini pia sio za kuzipuuza, sababu Mtume anasema Mwenyezi Mungu anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu.
Fakhudhuhu.
Kwa hiyo hii sunna ya saumu sitatu Shawwal, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea man sama ramadhana thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal kana kasiyami ad-dahr, kwamba mwenye kufunga Ramadhani kisha akafuatisha na siku sita katika Shawwal, akifunga zile siku sita kama vile amefunga mwaka mzima.
Shawwal.
Na funga ya sita ufungwa katika sura ipi? Ufungwa katika sura hii kwamba baada ya watu kuswali Idi siku ya pili mtu anaanza kufunga sita, ndio mutabaa. Lakini pia wanazuoni wameona kwamba kwa sababu Mtume amesema min Shawwal, bado Shawwal ipo, ina kumi la kwanza, la pili na la tatu.
No.
Kwa maana mtu anaweza akaamua kufunga kumi la kwanza, la pili na la tatu. Lakini wanazuoni wetu au wazee wetu waliotangulia walipendelea zaidi baada ya tu ya siku sita, baada tu ya Ramadhani, ushasala Idi ambayo ni haramu siku ile kufunga.
Funga damu.
Ukifunga siku ya Idi hata uwe mcha Mungu kiasi gani, ukajifanya wewe, tunakwambia wewe hujui kitu, hujui kitu na umefeli. Unafunga siku ya Idi hapo darueshi umefeli. Hakuna, hakuna, ni haram, ni haram, ni haram. Kwa sababu ibada ni kitu ambacho kimeelekezwa, lazima aelekeze yule anayeabudiwa. Ibada sio kitu cha kuokota okota tu kwamba wewe umejiokotea huko kwa babu zako na hivi na hivi unaamua kufanya.
Sio kitu cha urithi.
Lazima upate maelekezo min alkitabi wa sunna. Quran na sunna vinasemaje? Kwa hiyo huwezi tu ukaamua labda hii Ramadhani kwa nini iwe siku 29, mimi nitafunga siku 40 au siku 50 kwa sababu afya. Funga vile Mungu alivyoelekeza, ndio ibada.
Muda umeisha shehe. Kipi kianze? Kulipa deni kwa wale ambao iliwapita Ramadhani siku kadhaa?
Fadainullahi ahaqu an yuqda, deni la Mungu lina haki ya kulipwa. Kama uliacha siku 3, 4, 5 baada ya Ramadhani, lipa deni la Mungu kwanza kabla ya sita.
Allahu Akbar.
Lianna alfardha ahamu mina an-nawafil au mina sunna. Fardhi ni bora zaidi kuliko sunna. Kwa hiyo kwanza unalipa deni la Mungu kisha ndio uende kwenye sita. Usijiingize kwenye sita wakati huku una deni. Lipa kwanza deni la Mungu siku 5 6 hizo, kwa sababu Shawwal inaendelea mwezi mzima.
Unadaiwa.
Sita utazifunga kama sio kumi la kwanza, kumi la pili, kumi la tatu. Wakati wote hapo unaweza ukazitafuta zile siku sita ukafunga, lakini deni la Mungu ndio la kwanza ulipe Ramadhani.
Kama nitakupa nafasi ya sekunde 30 unaweza kuzitumia au tufunge kipindi, maana muda wa kipindi umekwisha kabisa.
Mimi kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, siku zote agenda yangu kubwa ni amani.
Naam.
Kuwataka tu Waislamu wautumie mwezi mtukufu wa Ramadhani na hasa usiku wa leo kumwombea rais, kumwombea makamu wa rais, kumwombea waziri mkuu, kuiombea serikali, kuiombea Tanzania amani. Hayo ndiyo ambayo ninawakumbusha katika usiku limithli hadhihi laila. Mfano wa usiku huu ni usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufanya majambo mengi na makadirio mengi kwa waja wake. Basi wakati anakadiria hayo, tupenyeze na maombi yetu ya amani ya nchi yetu.
Ndivyo alivyotamatisha mwenyekiti wa taifa wa JMAT, ni Profesa Sheikh Elhadi Musa Salum El-Naqshbandi El-Bukhari Hilanawi. Na leo tulikuwa tunaizungumza Ramadhani kwa ujumla wake, lakini zaidi alijikita kutukumbusha yafanyayo katika usiku huu tulionao wa Lailatul Qadri, na akaigusa kidogo Zakatul Fitri, na hapa amekuja kutamatisha zile siku sita za Shawali kama hadithi inavyosema. Hatuna tena muda, tulikuwa naye kule kwenye kamera Geoffrey Magawa maarufu Kim, msimamizi wa hiki kipindi ni Mtangilo Omar, ninayekuaga ni Isa Mkalinga. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.